Kwa ruhusu washabiki wa kina Steve Nyerere. Who is Steve Nyerere? Comedian. Anakaa anavimbisha misuli, anasema yeye ana akili kuliko watu wengine. Kwa anajuaje? Nani amempa briefing?
Unasema comedian, comedian ashakuwa rais, anataka umaarufu kupitia mimi. Unajua unapomwongelea Steve Nyerere unaongelea ile package likubwa mno.
Mwigizaji na mchekeshaji Steve Nyerere bana amejitokeza hadharani na kumjibu aliyekuwa diwani wa kata ya Kibosho Magharibi Deo Mushi, ambaye hivi karibuni ameonekana akizungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na yeye Steve Nyerere pamoja na Maulid Kitenge, ambapo amewapinga wao kuweza kuzungumzia sakata la bandari. Deo Mushi alizungumza mengi kwenye vyombo vya habari, lakini mojawapo ni kupinga ama kukataa mchekeshaji Steve Nyerere pamoja na mwanahabari Maulid Kitenge kuzungumzia sakata la bandari. Msikilize hapa kidogo Deo alichokizungumza, alafu kisha msikilize Steve kile alichojibu kutokana na yale ambayo ameyazungumza Deo Mushi.
Mimi nasikitika sana. Kuna watu, kuna waandishi wa habari nimewasikia wanaongea na wanaongea kwa niaba ya Watanzania, wanaenda mpaka Dubai kwa niaba ya Tanzania. It's a shame. Kwa tunaonekana watu wengine sisi ambao tulisoma au watu wengine tunaoelewa, tumewaruhusu na sio vibaya ni wataja akina Kitenge hawa, tukawaruhusu washabiki wa kina Steve Nyerere. Who is Steve Nyerere? Comedian. Anakaa anavimbisha misuli, anasema yeye ana akili kuliko watu wengine. Kwa anajuaje? Nani amempa briefing?
Nimemwona mtu mmoja anajiita Deo Mushi. Bahati nzuri mimi namjua vizuri. Alikuwa ndani ya chama cha Chadema na nadhani ni mamluki. Mimi siwezi kumuita ni mwanachama wa CCM kwa sababu wanachama wa CCM tuna sehemu yetu ya kusemeana. Na shida yake ni moja tu, alikuwa anataka kutrend na yeye aonekane amemuona. Unajua unapomwongelea Steve Nyerere unaongelea ile package likubwa mno, na ndio maana Deo Mushi kila dakika kwa mtaja Steve Nyerere, ana misuli gani Steve Nyerere? Wacha niseme Chama cha Mapinduzi lazima sasa kitambue kwamba kina mamluki ambao wapo. Huyu Deo Mushi ni mmoja tu, lakini wapo wengi kama Deo. Watu kama hawa wanapitia kujifanya wanamsema Steve, kumbe wanamsema mwenyekiti. Sijui umenielewa bwana. Deo Mushi hakunyooka, lakini niombe kusema hili chama ni likubwa mno. Halistahili tukawa na wajinga na watu ambao hawaheshimu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, watu ambao kama wana maoni tuna sehemu ya kukutania, watu ambao kama wanajua kwamba, kwa sababu unaposema kwamba Steve Nyerere na Maulid Kitenge hawafai kuongelea jambo la bandari. Jambo la bandari ni jambo ambalo limekusanya Mtanzania mwenye akili, asiyekuwa na akili. Tutoe maoni yetu ili serikali ibebe ikayafanyie kazi, ikaangalie wapi tulikosea, wapi tulipatia, twende. Umeshanielewa? Sasa unapomwataki mtu mmoja unamaanisha shida yako nini? Na unamwataki mwanachama mwenzako wa Chama cha Mapinduzi. Na ukiniataki mimi inamaanisha wewe unapingana na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi. Sijui umenielewa? Unapingana na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kuwa unashindwa kumwambia mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi moja kwa moja, unamwataki mtu mmoja anaitwa Steve Nyerere. Kwa hiyo mimi nataka niseme ni kwamba, na huyo ni mmoja tu, wako wengi. Ukijiuliza yule Deo Mushi nani kamtuma nyuma? Kwa nini amejitoa muhanga? Ndio maana nikaomba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Moshi, yule ni mwanachama wake. Katibu mkuu wa mkoa wa Moshi, katibu yule ni mwanachama wake bwana Deo Mushi, ndio walimpa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yule wa mkoa wa Kilimanjaro, sijui umenielewa, lakini yule ni mamluki ndani yetu. Si kwamba umamluki wake kwa sababu amesema yale ya bandari, lakini tunamwambia raia wangapi wanaongelea swala la bandari? Raia wangapi tunaongelea? Mimi kama naona swala la bandari lina maslahi, nasimama kwenye maslahi. Na wewe kama unaona swala la bandari halina maslahi, simama kwako, tutoe maoni, tuyapokee. Maoni yangu mimi nasema hivi, maoni ya Watanzania wote kuhusu bandari ni maoni sahihi, lakini maoni hayasemwi kwa kumtukana rais, kwa kumvunjia heshima mama, kwa kumdhalilisha mama. Maoni yanasemwa, maoni yanasemwa kwa hoja. Maoni hayabagui, ila tusivunje katiba ya nchi yetu. Maoni yanafanya tujenge nchi kwa pamoja. Na mimi nimuombe, najua katibu wetu mkuu, mtendaji mkuu, katibu wetu anajua sifa za mwanachama hai. Niombe amwangalie yule kama ni mwanachama wake. Kwa hiyo mimi nimuombe awe na kauli maridhawa. Tena ikiwezekana aniombe msamaha kwa kauli zake. Safari imewadia ya kurudisha kadi yetu. Kama unamdharau mwenyekiti wa chama chako, Kama unadharau makamu mwenyekiti, kama unamdharau katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, naibu wa chama cha, utamheshimu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi? Haiwezekani. Unasema comedian, comedian ashakuwa rais. Leo kuna comedian anaongoza nchi. Mimi naamini na akili kuliko Deo Mushi. Anataka na yeye aonekane na katrendi, maskini ya Mungu. Katrendi kaonekana kijijini kwao, wamemuona mjini, wamemuona kwenye magrupu, wamemtupa tupa, lakini kwa sababu ametaja Steve Nyerere, is brand, is big, is power, anataka umaarufu kupitia mimi. Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Moshi, nimuombe katibu wa Chama cha Mapinduzi Moshi, wamuite, aeleze, awaambie kabla sijamwandikia barua katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi malalamiko yangu kwa mwanachama mwenzangu kunidhalilisha, kunitukana, kunifedhehesha, na kati alikuwa na simu yangu, namba yangu anayo, alikuwa na wajibu wa kuniita, wa kunishauri. Ndio maisha ya Chama cha Mapinduzi tunayoishi.